Ni Jumatano ya tarehe 1 mwezi wa 6 2022. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika kituo chako bora kabisa cha matangazo, na huu ni usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin, nyuma ya kamera ni Idi Lugendo. Nikukumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti M-Paper, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira bure ukipakua application ya Times Majira. Kwa habari na matukio mbalimbali tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa inasema uongozi wa Rais Samia, viongozi wa dini wazidi kufunguka, lakini kanuni ununuzi wa umma zazinduliwa. Habari hizi zipo katika ukurasa wa 4. Shaka asema CCM inarejeshwa zama za ujamaa na kujitegemea, ukurasa wa 4. Pia chanzo mauaji ya wanandoa chatajwa, ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Nihamie katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa inasema ruzuku ya Samia yashusha bei za petroli na dizeli, ukurasa wa 4. Tanzania yapaa biashara wawekezaji kimataifa, ukurasa wa 3. Majaliwa agiza TAMISEMI isimamie ukusanyaji mapato, ukurasa wa 4. Mama wa mume aliyeua Mwanza amshangaa mwanawe, ukurasa wa 2. CCM yatoa agizo TRC ujenzi SGR, ukurasa wa 3. Lakini Dr. Mwinyi aeleza mikakati kupunguza gharama za maisha, na viongozi wa dini wasifu maono uwezo wa Samia. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nipashe mwanga wa jamii, bilioni 100 za Samia za shusha bei ya mafuta, matumaini zaidi ya unafuu yaja, wengi wafurahia. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Nondo 12 mambo ya nje kuipaisha Tanzania, lakini Rais Mwinyi abariki nauli boti kupanda. Ukijipatia nakala yako hii ya Nipashe basi utaweza kusoma habari hizi kwa ukamilifu zaidi. Katika gazeti Uhuru kweli daima, bei ya petroli dizeli ya shuka, bei mpya sasa kuanza kutumika leo nchi nzima. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine hapa inasema hotuba ya Wizara ya Mambo ya Nje ndani. Habari pia ipo katika gazeti hili hili la Uhuru ukweli daima. Katika gazeti Mwananchi Tanzania, bei ya petroli dizeli za shuka, lakini msiba waibua mvutano mpya, uraia pacha biashara China vyateka bunge, wasomi wapata fursa kikosi kazi cha Rais Samia. Ukijipatia nakala yako hii ya Mwananchi basi utaweza kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Na hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele. Ukijipatia nakala hizo utaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Nikukumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukipakua application ya Times Majira, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira bure ukitembelea tovuti ya kumradhi, utasoma gazeti la Majira bure ukipakua application ya Times Majira, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper. Na endelea katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti hili la Mwanasport katika michezo na burudani. Na nianze na gazeti hili hili la Mwanasport ambapo Simba ya fagia Pablo Msauzi wa Mwagwa, mastaa kibao kupigwa panga, Kasim Dewji afichua mazito. Habari nyingine hapa inasema Yanga yategua mtego, lakini unataka kuliona lipo mjini. Kujipatia nakala yako hii Mwanasport utasoma habari hizi kwa undani zaidi. Uhuru kweli daima. Rais Samia aanika mkakati wa AFCON, lakini Mpole apewa ujanja usajili Simba na Yanga. Habari zote zipo katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Katika gazeti Nipashe mwanga wa jamii, Rais Samia kusaidia AFCON 2017 kupigwa Tanzania, lakini Simba ya mtimu wa Pablo akataa kupokea barua. Jipatia nakala yako hiyo Nipashe, utasoma habari hizi kwa undani zaidi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Pablo igomea Simba, kocha Stars aanza na mbinu, lakini Samia atia nguvu wenyeji AFCON. Kijipatia nakala yako hii Habari Leo, utasoma habari hizi kwa ukamilifu zaidi. Nimalize na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku katika kurasa za michezo na burudani. Stars kwenda Benin kesho, lakini Simba ya mtimu wa Pablo. Jipatia nakala yako hii ya Majira, utaweza kusoma gazeti hili kwa ukamilifu zaidi. Mtazamaji, na hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Ukijipatia nakala hizo utaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Nikukumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa ukipakua application ya Times Majira. Na usisahau kupitia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira, lakini pia kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacob Martin na lusha matangazo haya leo ni Idi Lugendo, na nikutakie siku njema.
Ni Jumatano ya tarehe 1 mwezi wa 6 2022. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika kituo chako bora kabisa cha matangazo, na huu ni usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin, nyuma ya kamera ni Idi Lugendo. Nikukumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira bure ukipakua application ya Times Majira. Kwa habari na matukio mbalimbali tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa inasema uongozi wa Rais Samia, viongozi